Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nitumie jukwaa hili pia kuhimiza juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo ni ajenda ya nchi yetu, na kinara wetu barani Afrika na duniani ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumejiwekea lengo sisi Wizara ya Nishati na serikali kwa ifikapo mwaka 2034 angalau asilimia 80 ya Watanzania wao wanatumia nishati safi ya kupikia katika shughuli za kuandaa chakula. Kwa sasa takwimu zinatuonyesha kuwa asilimia 28.6 ya Watanzania ndio wanatumia nishati safi katika shughuli za kupika. Bado tuna safari ndefu sana lakini safari hii ina matumaini makubwa kuwa tutafanikiwa, kwani kuna utayari mkubwa sana wa wananchi wetu kuachana na nishati zisizo rafiki kwa mazingira ikiwemo kuni na mkaa na kutumia nishati safi na salama kwa mazingira kama vile umeme, gesi ya mitungi, gesi asilia, mkaa mbadala, tungamotaka na nyinginezo. Ndugu mwenyekiti na wageni waalikwa, sina wasiwasi na kikundi cha wanawake na Mwalimu Nyerere, wote wanaonekana wanatumia nishati safi ya kupikia. Na mimi leo ninakiteua kikundi hiki rasmi kuwa machampion wa nishati safi ya kupikia. Na nimwambie babangu Mzee Mavunde, kama ambavyo yeye huwa anazunguka kwenye majukwaa mbalimbali na shughuli za mawaziri, kikundi hiki naomba kinitungie wimbo wa nishati safi ya kupikia kila shughuli yangu ya taifa. Kila shughuli ambayo mimi ambaye Mheshimiwa Rais ameniamini nimsaidie kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, kikundi hiki kitaimba wimbo kwa ajili ya kuhamasisha nishati safi. Zangu, katika ajenda hii ya kukuza matumizi ya nishati safi ya kupikia, zipo fursa nyingi kwa makundi mbalimbali ikiwemo vijana wa kiume na wa kike. Katika maeneo mengi ya vijijini bado mwitikio wa matumizi ya nishati safi ya kupikia uko chini, na huko kuna fursa ya kuwaelimisha wananchi, lakini pia ziko fursa za kubuni na kuzalisha nishati safi kama mkaa mbadala na nyinginezo. Wizara ya Nishati zipo fursa za kutengeneza mkaa mbadala, uuzaji wa majiko ya gesi, usambazaji wa gesi, uuzaji wa gesi kwenye magari kwa kujenga vituo kwa maana ya petrol stations. Ndugu zangu, katika mwaka wa fedha 2026 na 2027 sasa naanza kuwaonesha fursa. Manake wanawake na fursa, si ndio jamani? Katika mwaka wa fedha 2026 27 serikali kupitia Wizara ya Nishati imetenga kiasi cha Kitanzania shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kazi za kuhamasisha matumizi ya nishati safi za kupikia, ikiwepo kuongeza wigo wa tafiti na ubunifu wa teknolojia zinazohusu nishati safi ya kupikia, kutoa elimu kwa makundi mbalimbali pamoja na kushirikiana na sekta binafsi katika kuchochea matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kadhalika, serikali kupitia Wizara ya Nishati imetenga kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 3 kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa wajasiriamali vijana, wanawake na watu wenye uhitaji maalum ili kutengeneza mkaa mbadala na majiko banifu. Hizi zote ni fursa ambazo vijana wa kike na wa kiume pamoja na makundi yenye mahitaji maalum wakijikusanya katika makundi kama ambavyo sisi tumefanya, wanaweza kunufaika nazo kujikwamua kiuchumi. Mama Samia oye!